Hebu tazama unafiki wa Mwafrika. Sisi Waafrika ni wanafiki sana, wanafiki mno. Nchi za Kiafrika hatupendani, yaani Afrika haijipendi yenyewe. Sisi kwa sisi wa Afrika hatupendani. Hebu angalia machafuko yanayotokea Kongo. Umeshamwona nani, kiongozi gani wa nchi gani anayesimama na kukemea yale mauaji yanayofanyika Kongo sasa hivi? Na mauaji ya Kongo hayajaanza jana wala juzi, ni ya miaka nenda miaka rudi. Lakini je, ni viongozi wangapi wanaosimama leo hii na kukemea? Ni wachambuzi wangapi wa masuala ya kisiasa wanasimama na kuchambua na kukemea na kupinga vikali dhidi ya mauaji yanayotokea pale Kongo? Kongo ni ndugu zetu, ni Waafrika wenzetu. Mimi nazungumza ni Mtanzania, lakini wapo Wakongo waliooa Tanzania na wapo Watanzania walioolewa Kongo. Sisi ni ndugu moja. Nikizungumza Kiswahili mimi Mkongo ananielewa. Akizungumza Mkongo Kiswahili chake mimi ninakielewa. Sisi ni ndugu. Lakini leo hatuzungumzii mauaji yanayotokea Kongo, ila tulivyo na shobo, kielele na ushamba uliotujaa, unafiki. Eti vita ya Russia na Ukraine limtu limekaa kabisa linachambua. Vita ya Israeli na Palestina, watu wanazungumza misikitini, wanazungumza makanisani, wengine mpaka wanaomba tuiombee Israeli, taifa la Mungu. Kwa hiyo nataka kusema Kongo sio taifa la Mungu? Wengine wanasema tuwaombee wa Palestina, ni ndugu zetu wale. Wewe una ndugu na Mwarabu wewe? Wewe ni Mwarabu wewe? Uarabu umeutoa wapi? Unashindwa kumthamini Mwafrika mwenzio hapa, anateseka. Hujawahi kusimama hata siku moja msikitini ukasema kwamba jamani, wenzetu Kongo vipi? Hebu tufanye dua kidogo, tuwaombee ndugu zetu Kongo. Kwani Kongo hakuna Waislamu? Kongo hakuna Wakristo? Achana na Uislamu, achana na Ukristo, lakini Kongo ni Waafrika wenzetu, ni ndugu zetu, tunazungumza lugha inayofanana, tunaelewana, hata ngozi za rangi zetu zinafanana. Lakini hakuna anayezungumzia, ni unafiki tu. Tumejawa na unafiki tu. Tunaongea sehemu ambazo zina maslahi. Tunaongea kwa sababu ya uwezekano wa Palestina walituletea misaada ya tende. Tunaongea kwa sababu ya Waisraeli walituletea misaada ya Biblia na makanisa na pesa. Hebu tuache unafiki wa Afrika, tuepuke unafiki. Usipompenda ndugu yako ni hatari. Mthamini ndugu yako, mpende ndugu yako, mjali ndugu yako. Leo ni Kongo, yawezekana kesho ikawa kwako, alafu wewe ukakimbilia Kongo ukajificha. Leo Wakongo wanakimbia nchi yao, wanakimbilia kwetu huku, lakini iko siku isiyokuwa na jina, usiombe akakukuta. Yawezekana wewe ukakimbia nchi yako ukakimbilia Kongo kwenda kujificha. Hebu tuwaombee ndugu zetu, tuwasaidie ndugu zetu, tupaze sauti kwa pamoja kuitetea Kongo, kuililia Kongo, kuiombea Kongo. Pawe na amani, pawe na utulivu. Tupunguze unafiki.